Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro na makamanda wote nchini wameagizwa kuchukua hatua za kuwadhibiti baadhi ya maafisa wanaojihusisha na vitendo vya kupokea rushwa, ubambikizaji wa kesi kwa wananchi, kutumia nguvu kupita kiasi pamoja na kutoa huduma hafifu kwa wananchi. Alan Silvery ana maelezo zaidi.
Nitaheshimu haki za kikatiba katika uhuru, usawa na haki.
Agizo hilo limetolewa na mkurugenzi wa rasilimali watu kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Issa Ngimba, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Kangi Lugola, wakati akifungua mafunzo ya uongozi kwa makamanda wa polisi nchini, ambapo wamesema makamanda hao wana wajibu wa kuwashughulikia baadhi ya askari wanaokiuka kanuni na taratibu za jeshi la polisi.
Baadhi ya askari polisi wachache wanaendeleza tabia za kujihusisha na vitendo vya rushwa, ubambikiaji wa kesi, matumizi ya nguvu kupita kiasi, kutoa huduma hafifu kwa wananchi na unyanyasaji wa kijinsia. Mambo haya inapotokea yakafanywa na baadhi ya askari wetu, huchafua sana taswira ya jeshi letu zuri la polisi. Ninaagiza Inspekta Jenerali wa Polisi pamoja na makamanda wote kulisimamia hili mtakapomaliza mafunzo, hasa mtakapomaliza mafunzo haya, ili mambo haya yasijitokeze tena.
Tunaendelea kufanya mabadiliko mpaka hivi sasa, na msingi mkubwa au dira tunapotaka kwenda sisi ni kuwa jeshi lenye weledi. Ndiyo dira yetu, nataka kuwa jeshi lenye weledi ambalo litatoa huduma za ulinzi na usalama kwa watu raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mkuu wa taasisi ya chuo cha uongozi Profesa Joseph Semboja katika ufunguzi huo naye akatoa neno.
Kwa jamii ya Watanzania, polisi ndio sura ya serikali, sio tu hapa kwetu, lakini kwa mataifa mengine yote. Mara nyingi wanajamii wanakutana na serikali pale wanapomwona polisi.
Mafunzo haya ya kuwajengea uwezo wa kiutendaji makamanda wa jeshi la polisi katika mikoa yote nchini yatafanyika kwa siku 5 mfululizo hapa jijini Dodoma, yakiwa na lengo ya kuwasaidia katika utendaji kazi wao wa kila siku. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.